Na kando na taarifa hiyo tuliyokuandalia hapo awali ni kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma huenda ikajumuishwa miongoni mwa taasisi huru ikiwa mswada uliopendekezwa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 utaidhinishwa. Mswada huu unapendekeza mkurugenzi wa mashtaka ya umma atakayeteuliwa awe na kiwango cha masomo na vyeti vinavyohitajika kama jaji wa mahakama ya rufani. Katika kitengo chetu cha marekebisho ya katiba, Kevin Wachira anaangazia mabadiliko yaliyopendekezwa kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Ibara ya 157 ya katiba inaratibisha kubuniwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliye na mamlaka ya kumwagiza inspekta jenerali wa polisi kufanya uchunguzi visa vyote vya uhalifu. Mkurugenzi huyo anahitajika kuwa na viwango vya elimu na weledi sawa na ule wa jaji wa mahakama kuu. Wakereketwa mpango wa maridhiano BBI kupitia marekebisho ya katiba wanapendekeza viwango hivyo viwe sawa na vile vya jaji wa mahakama ya rufani. Aidha, aya ya 36 ya mswada huo inapendekeza kuondolewa kwa ibara ya 158 ya katiba kuhusu kuondolewa au kujiuzuru kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kuainisha shughuli hiyo na ile ya makamishna wa tume huru. Hii inamaanisha kwamba ikiwa mswada huu utapitishwa, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma itajumuishwa pamoja na asasi huru kuambatana na sura ya 15 ya katiba. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.